Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Nipo na taarifa ambayo inasema kuwa Indonesia inaichunguza ndege ya Batik Air baada ya marubani wake wawili kupatikana wakiwa wamelala kwa dakika 28 katikati ya safari. Wanaume hao wawili ambao wote wamesimamishwa kazi kwa muda walilala wakati wa safari Januari 25 kutoka Sulawesi kuelekea mji mkuu wa Jakarta, ambapo mmoja wao aliripotiwa kuwa alichoka kutokana na kuwalea mapacha wake wachanga. Ndege hiyo aina ya Airbus A 320 iliacha njia kwa muda, lakini ilitua salama, huku abiria wote 153 na wahudumu wote wakiwa salama salmini. Elezo kuwa rubani wake mwenye umri wa miaka 32 alimwambia rubani msaidizi mwenye umri wa miaka 28 kuchukua udhibiti wa ndege kwa takribani nusu saa baada ya kupaa ili aweze kupumzika kutokana na uchovu aliokuwa nao. Rubani msaidizi alikubali, lakini muda mfupi baadaye alisinzia pia. Na raia mmoja wa Korea Kusini alikamatwa nchini Russia kwa madai ya ujasusi. TASS ilinukuu vyombo vya kisheria vikisema mtu huyo anajulikana kwa jina la Park Von-son alizuiliwa katikati wa mji wa mbali wa mashariki mwa mji wa Moscow kabla kuhamishiwa Moscow kwa hatua za uchunguzi. Shirika hilo la habari la serikali limesema kuwa kesi ya kwanza dhidi ya raia wa Korea Kusini. Wizara ya mambo ya nje ya Korea Kusini ilisema katikati ya safari kwamba balozi wake mdogo ulisaidia raia wake tangu alipopata taarifa kukamatwa kwake. Umejizuia kutoka maelezo zaidi kwa sababu suala hilo linaendelea kuchunguzwa. Rais amesema kuwa Russia imeichukulia Korea Kusini kama nchi isiyo rafiki kwa sababu ya uungaji mkono wa Seoul kwa vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya Moscow juu ya vita vya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Katz aliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuongeza shinikizo kwa Hamas kadri iwezekanavyo kuachia huru watu aliowashika mateka katika shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel. Akihutubia mkutano wa dharura wa nchi za eneo la Caribbean huko Jamaica, Blinken alisema Marekani itatoa msaada mwingine wa dola milioni 100 wa kikosi cha kimataifa na msaada mwingine wa kibinadamu wa mara moja wa dola milioni 33, na hivyo ahadi ya jumla za Marekani kwa Haiti zikiwa ni sawa na dola milioni 333. Haiti imekumbwa na miongoni au miongo kadhaa na umaskini uliokithiri, majanga na mzozo wa kisiasa, lakini mambo yamekuwa mabaya tangu zaidi kuwa kwa Rais Jovenel Moise mwaka 2021. Magenge ya wahalifu wenye silaha yanayodhibiti sehemu kubwa ya nchi na sehemu kubwa ya mji mkuu yalizidisha mashambulizi tangu wiki iliyopita. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi basi tembelea tovuti yetu www.dw24news, lakini usisahau kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.